Haleluya. So angalia tu vile mtoto ako. Unaona? Na huyu mtoto nikidhani alikuwa mnono. Usijaona. Hii ndio effect. Hapa ameisha kabisa. So ukiangalia hiyo shida ndio imeshika mpaka sehemu ya tumbo. Tumbo imefura kabisa na ni ngumu. Basi niliwaambia hiyo mikosi ya nyoka ndio imeshika. Mmoja akuja. Hayo macho. Hiyo kuja. Kuja tu, kuja tu nyote mmekuja. Haya, gusa hapa. Gusa hapa. Hapo hivyo, gusa. Ah, gusa zaidi nyingine. Gusa. Hapa ndio hiyo kitu. Ehe. Mwingine akuja aguse. Gusa side hii. Gusa kabisa mpaka hapa. Alafu uguse na hii. Hiyo side. Alafu mwingine kuja. Gusa hapa. Gusa kabisa na nguvu, hakuna shida, hakuna kuumia. Gusa na hapo. Umesikia nini? Sawa. Haleluya. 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 So kuna hizo falme ambazo zinaonekana kama nyoka, zinaisikika kama nyoka. Kuna huo ufalme ambao umejipinda hivi kama nyoka. Sasa ni just ni pumzi tu. Ni pumzi tu iliyo ndani. Sasa inakalia kama nyoka imeshikanisha tumbo. Sasa hiyo ndio nzuri. Usifunge ndani na utahisi baridi tu. Hisi baridi tu lakini utakuwa sawa. So hiyo ndio imefunga sehemu ya tumbo hiyo. Mtoto huyo hawezi chochote. Hawezi endelea. Maisha yake mikono imekonda, imeisha. Ndio maana wamekatia kauli ni tu wamezungumza kuhusu kifo tu peke yake. Lakini sisi tunataka tuzungumze uhai ndani ya mtoto huyu. Ndani ya mtoto huyu.
Amen.
Mama amesema ameenda kwa waombezi, wamemuombea hajawahi pata matokeo. Amepelekwa hospitali ngapi? Hospitali ngapi?
Tatu.
Tatu. Amepelekwa hospitali tatu, hakuna matokeo. So naomba Mungu wa amani atawale katika maisha yake.
Amen.
Naomba Mungu wa amani atawale kwa maisha yake.
Amen.
Naomba Mungu wa amani amponye kuanzia leo.
Amen.
Naomba Mungu wa amani atangulie katika maisha yake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na baada ya 1 month huu mkono utabadilika na utarudi sawa.
Amina.
After 1 month utabadilika na kuwa sawa. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mtu mwingine akauliza nilipokuwa na post hiyo katika mtandao kuhusu hali ya uponyaji. Mwingine akauliza hivi, hao watu wamekuwa Mungu wanaponya? Hao watu wamekuwa Mungu. Na sasa wasome maandiko. Mungu anasema nimewaachia Roho Mtakatifu.
Amen.
Nendeni mkayafanye yale ambayo sikufanya. Haleluya.
Amen.
Kwani kuyafanya yale ambayo hakufanya ni kunyamaza na kukaa. Haleluya. Kwa sababu siku kwa siku tunatia bidii at least tupokee neema.
Amen.
Nataka nione kiwete akitembea.
Amen.
Nataka nione wafu akifufuka. Hayo alitenda.
Amen.
Basi alisema tutende yale ambayo tutende zaidi. Jinsi ile alitenda, lakini tutende zaidi. So wafu hajafufuka. So hivyo tunabidi tusonge mbele mpaka tufikie kiwango hicho chenye alituambia. Alafu ndio tuanze kuyafanya yale ambayo alisema muyafanye zaidi vile nilifanya.
Amen.
So hakuna in this world hakuna mwenye amefanya zaidi vile alifanya. So kitu ambacho nasema kama ni uponyaji umekuwa mwingi zaidi, lakini kitu ambacho ni tofauti hakijafanyika. So ndio maana tunaomba Mungu atusaidie. Aliponya watu kama hapa. Haleluya.
Amen.
Aliponya wengi tena zaidi. Wale shiko na ukoma aliwaponya.
Haleluya. Haleluya. Na mimi leo hii naamini mtoto huyu atapona.
Amen.
Wangapi wanaamini atapona? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunafunga kifo mbele yake
Amen.
aliyotamkiwa. So nywele hii imeliwa. Imeisha, nywele imeisha. Ni kama imekuwa ya kama alizaliwa na oria. Hiyo kabisa. Na nywele hii haikuwa hivi, haikuwa hivi. Ilikuwa nywele ngumu. Nywele yake ilikuwa ngumu. So unaona? Haya, angalia. Huo ubaya umetokelezea mpaka unakula mpaka hapa sehemu hii. Umekula mikono umemaliza. Umekula umeanza mpaka mguu.
Shindwe katika jina la Yesu.
Umeanza mpaka mguu. Mguu ho hataenda kutembea. Mguu huu ukiuangalia tena mwingine akuja angalie. Yeye anazungumza. Njoo mmoja akuja angalie. Angalia huo mguu. Mguu umepooza. Angalia na huu.
Yeah.
Mguu umeoza. Mguu umeoza. Haleluya. Haleluya. The effect. Wanataka tu maisha ya mtoto iishe hivyo. Iishe hivyo. Lakini jinsi Mungu aishivyo hawezi mwacha. Kwanza tumeombea wengi. Mbona huyu asipone? Nilete kiti kingine. Lete kiti kingine. Weka hapa karibu. Watu lala toto. Lala toto. Sio ulilala hospitalini ukalala vizuri, si ndio? Sio unaona? Uchungu. Eh? Si uchungu. Hey. Mungu wangu. Kamata tena. Nenkoro gwaka mahali. Enkoro yana gwaka bwangu. Mtoto huyo. Sio hii side moja imeumia mpaka juu. Side moja hii imekaa paralyzed. Lakini ile tu hujajua. Uliambiwa hivyo? Hii side moja imekuwa paralyzed mpaka juu. Ndio maana nataka kutokelezea mpaka hapa kwa uso. Na hapa penye kuna shida ni hii side. Eh? Asi hii. Ni hii. Aya, angalia huo mguu wa side hiyo. Ndio huo. Eh. Unaona? Sasa imeshika laini moja hapa ndio kugumu zaidi. Halafu imeshika inaenda kutokelezea juu. Sema shetani ashindwe.
Shetani ashindwe.
Shetani ashindwe.
Shetani.
Shetani ashindwe. Shetani ashindwe.
Mtakatifu ishie mbinguni, Bwana wa majeshi, uliye na kibali kwa uwezo na mamlaka. Ebeneza, naita neema yako ishuke maraba, osha kibali cha uponyaji, osha kibali cha uponyaji, kila mikosi ambayo inang'ang'ania tumbo naikemea leo hii. Mfalme wa mateso, mfalme wa laana, chomeka leo, chomeka, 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 chomeka,
Fire.
Tawala kwa maisha yako. Unaitika Emanueli pamoja nasi. Baba yangu uliingia mpaka katika utumbo. Ruhusa manyoka zako tumiwa. Tunakemea tukiwa misingi ya giza Baba. Yesu kama ya choma. Choma yote. Choma yote. Choma yote. Choma yote. Choma. Katika Yesu Kristo mpe uponyaji Jehova. Neema yako na ushindi tawala Jehova. Tawala Jehova mfalme. Nguvu yote ndani ya mwili wake ninakamata nikiondoa kila ufalme wa mapepo, ufalme wa laana, ufalme wa misoko. Yesu Kristo mfalme amani, penya sasa, penya sasa ndani ya mwili wake, penya Jehova, penya Jehova katika
Kristo.
Hakuna Mungu mwingine kama wewe.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Hakuna baba mwingine. Sema kweli. Hakuna.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Hakuna Yawe mwingine. Sema kweli.
Aliye kama wewe.
Hakuna.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Yawe. I speak release upon this child.
Yes.
Mukomboe kwa damu yako.
Yes.
Osha mwili wake wote.
Yes.
Kila mahala ambapo hakuko sawa. Yesu Kristo mponye Jehova. Osha viungo vya mwili wake. Kuanzia saa hii. Apokea uponyaji. Pokea. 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 Katika
Yesu Kristo.
Mtoto tembea mpaka huko nyuma kwa mlango, msaidie na maombi. Tembea, tembea, tembea. Mwelekeze. Akibeba mikono. Hiyo mikono haina nguvu. Akibeba mikono akienda. Haina nguvu, ipata nguvu, ipata nguvu. Msaidie mama, mama, mama. Msaidie mama. Msaidie mama.
Pepo ibilisi anayekaa maisha yako,
Tunanyonga, tunakiondoa.
ufalme wa shetani, chomeka na upote,
Chomeka na upote kule.
chomeka,
Chomeka, chomeka, chomeka. Katika. So unaona hiyo side? Unaona naenda ni kama naenda. Eh? Shetani ashindwe. Shetani ashindwe.
shetani ashindwe, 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 ashindwe.
Ashindwe. Ashindwe. Ashindwe. Katika
Yesu Kristo.
Sasa sawa. So muondolea kifo, aondolewe kifo, kiondolewe mbele yake, na ushindi wa Mungu onekane. Wale wa kutoa walimtoa nini? Wa kutoa, eh? Walitoa jiwe na sasa walifanya aje?
Walishika wakavuruta
Inche bono timanyeti buna bakorete
ama waliuma? Sawa, kama kajiwe. Chakula nakula vizuri.
Endagera akoria buya lakini eshida nokoenda echoo ekero akoenda echoo, echafu teri gosoka, alafu akorusia embeo, enda yaye yabuga buna oteba bono egento kere empty, riyogi rire igo.
Eh. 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 Eh.
Bono embeo eria akorusia nere egocha ime echafu nke igo, bono chingaki chikonyora are echafu.
Namfungua sasa.
Ale uchafu wote utoke katika
Jina la Yesu Kristo.
Ah, toto. Eh? Tembea mpaka huko mwisho tena. Tembea mpaka huko. Yaani nimefungua mpaka kila sehemu. Nimefungua. Haya, enda haraka. Haraka haraka. Msaidie, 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 msaidie. Msaidie maombi, msaidie maombi, msaidie maombi. Msaidie maombi kwa jina la Yesu. Msaidie maombi.
Kemea hiyo pepo ishindwe.
Kemea ishindwe. Kemea ishindwe.
Kemea, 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 kemea. Kemea ishindwe sasa. Kemea, kemea, kemea. Pepo ibilisi anayekaa ndani ya maisha ya mtoto. Toka! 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 Anayemzuia hata kwenda choo. Toka! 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 Katika
Jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Na hizi vitu. Haleluya. So nafungua tumbo yake. Na akienda sasa, so kama haendi choo ataanza kwenda.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo. Ataenda na itakuwa uchungu, lakini ataenda vizuri. Itakuwa uchungu lakini ataenda vizuri. Na utazidi sasa kumpea maji mingi. Juu ataenda, itakuwa ni uchungu, itakuwa ni ngumu. Itakuwa ni ngumu, inatoka kwa uchungu sana. So please mwambie tu ajikaze, umpe maji mingi, sawa? So ataanza kwenda. So namtabiria nitakapokamilisha maombi ya kesho. So Mungu amfungue na awe sawa. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Mungu awe sawa. Mimi hakuna kitu naondoa. Hakuna kitu navuta kutoka ndani. Mimi si mganga ama witch doctor. So mimi ni mganga wa Kristo. So ninachozungumza hizo zote zitokee nyuma. Zote zitokee wapi? Nyuma. Na awe sawa katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Najua kitu ni kumwombea na Mungu ashushe baraka juu ya maisha yake, kwa sababu huu mguu vile unaona umekufa, huu mguu saidi hiyo mpaka juu nataka kuleta shida.
Amen.
So Mungu I speak the healing iingie kwa mwili wake, iingie kwa mwili wake na uponyaji wa Yesu Kristo ingie. Dadi, si utakuja kunikumbuka? Eh? Ukipona? Usinisahau. Uje kunikumbuka dadi. Ndio itakuwa vizuri. Na neema ya Mungu. Mimi nilikwambia mbuzi utaniletea wakati amekuwa sawa. Usiniletee wakati kabla hajakuwa sawa. Are we together? Are we together? Unaleta nikule, ile ya kukula tu. Nikule. Sio ya kumwombea. Ile ya kukula tu ni kule mpaka mifupa. Hello? Hallelujah. So nataka huyu mtoto akue sawa. Cha kwanza mtoto akue sawa. Akue sawa. Si ndio? Mimi si kama wale watakuitisha pesa kwa sababu ya kuombea mtoto. Hallelujah. Mtoto kama huyu utaitisha mama yake pesa na hali kama hiyo, saidia mama. Mama akienda so arudishe shukrani. Si ndio? Saidia mtoto asaidike nawe sawa. Sema amen. Bless the name of the living God.
Amen.
Hallelujah. Na huyu atakuwa sawa kabisa.
Amen.
Atakuwa sawa. So mlete kesho nimalizie maombi, alafu mambo yote yawe sawa. Sawa sawa. Lakini ataanza leo. Ataanza leo. Ataanza kwenda chuo leo kwa sababu ya kuondoa uchafu.
Na akija kesho itakuwa imepunguka. Tukija kesho katika jina la Yesu Kristo. Sasa kuja kesho. Eh? Wale waligusa mkuje kesho tena muguse, si ndio? Mtasikia difference ambayo ni kubwa. Wale ambao mmegusa na alafu kesho mguse. Tukikamilishia maombi. Sema amen. Sema amen. Kwa mikono mseme amen. Hallelujah. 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 Eh? Na kesho tuko na kazi ngumu, si ndio? Wengine wataleta wenye hawaongei. Tuko na kazi, kila mmoja enda kwa maombi, mtuombe, kwa sababu kuna wenye wataingia wenye hawaongei. Please tuko katika maombi. Na tunaomba Mungu azungumze siku ya kesho. Si ndio? Haleluya. Wanaokuja wenye hawaoni, tunaomba wa kesho waone. Sema amen. Sema amen. Mungu atupe kibali na atupe uwezo na mamlaka. Haleluya. Atupe neema na ushindi na baraka. Haleluya. So utakapomalizia maombi hayo, mfungie hiyo shati, mfungie shati. Itakuwa ni vizuri. Haleluya. Haleluya. Hiyo shati kesho akiiweka haitampana hivyo. Haitampana hivyo kesho. Sasa penye utaona amepunguka haitampana hivyo. Haleluya. Haleluya. So naona nimepanga mpaka inamaliza. Basi ya kesho awe sawa. Toto awe sawa. Usiku wa leo alale akuwe sawa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu wewe. Wewe sio Olia, hukuzaliwa katika Olia. Urudi afya yako irejee. Afya ya mtoto irejee katika jina la Yesu. Natangaza afya ya mtoto. Natakasa mguu kwa damu yako Yesu Kristo. Yesu tawala kwa maisha yake. Pepo ibilisi anayekanyaga katika maisha yake, anayekula mwili wake kiwango cha chini, ninamkemea nikiondoa katika jina la Yesu Kristo. Chomoka na uende in Jesus name. Haya, jaribu kukimbia mpaka mwisho. Ndio, umewahi kimbia? Kimbia, kimbia tu. Kimbia tu. Kimbia tu. Amewahi kimbia? Hajawahi? Au tena kigorosa? Acha tembea tembea tuone kama atachoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tembea tu toto. Wewe unaona amechoka. Acha tembea tu, acha tembea tu. Anachoka na kaa yake. Saa zingine anaanguka, wewe acha tuone kama anaanguka. Haleluya. Haleluya. Piga Yesu makofi alafu anapiga Yesu makofi. Yesu makofi. Hiyo nguo inaanguka. Mbona ameweka mkono kwa mfuko? Toa mkono kwa mfuko. Hivyo, tena tembea tembea mpaka penye niko. Tembea, kuja. Kuja. Haleluya. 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 Naomba atiwe nguvu. Atiwe nguvu kuanzia sasa. Kila minyororo ya mapepo ya kumzuia mtoto asitembee, ya kulegeza mwili asipokee nguvu katika mwili wake, nakemea nikiondoa katika jina la Yesu Kristo. Natia nguvu ndani ya mwili wake in Jesus name. Tembea tena mpaka huko. Tembea mpaka huko. Ainua mikono yako juu ukienda. Shetani ashindwe, msaidie na maombi, msaidie na maombi. Msaidie na maombi. Shetani wa giza ashindwe, shetani wa mapepo ashindwe, shetani wa laana ashindwe, wa misokomo ashindwe, katika jina la Yesu Kristo ashindwe. Chomoka kila magonjwa, kila laana, hiyo nguo inamwangusha. Chomoka, chomoka, chomoka kila ufalme wa mapepo, kila anga ya mateso inayokwamilia kwa maisha yake ichomoke na iende. Anga ya mateso, anga ya kuishiwa nguvu, ninaikemea leo hii, ninaikemea nikiondoa mwanadamu aliye hai, ninaangusha kila ufalme wa ibilisi. Chomoka na uende, chomoka kila mapepo, chomoka, chomoka, chomoka. Toto kanyaga hivi, kanyaga, kanyaga hivi, kanyaga hivi, kanyaga hivi, kanyaga hivi, kanyaga hivi, toto, toto kanyaga hivi, kanyaga, kanyaga tu, kanyaga tu kwa imani, kanyaga tu kwa imani, kanyaga, kanyaga. Kila pepo vile nakanyaga, kila pepo iondolewe, kila mizimu iondolewe. Kanyaga tu, kanyaga tu na nguvu, kanyaga tu na nguvu, mapepo iende, mizimu iende, anapokanyaga wachawi wa kwao wataangamia, misingi ya giza waliotuma mateso kwa tumbo huko,